Nilisafiri kwenda mazishini Nairobi, na naweza kusema ni mara ya kwanza mimi kwenda kuzika Nairobi, yani kutoka Mombasa kwa ajili ya mazishi, na sikuwa ni kitu ambacho kwa sikitarajii. Allah Allah, sio ni kitu kwa alikuwa sikitarajii kwa mimi naweza kwenda Nairobi kuzika, kwa sababu nina watu, lakini nilikuwa sikuwa natarajia tu kwamba nitaweza kwenda kuzika mtu ambaye kwamba katika maisha yangu ana dori kubwa sana sana. Walioko Shibu, ikiwa mna kumbukumbu, kuna bwana mmoja huja hapa nikawa nasema leo amekuja mwalimu wangu, leo amekuja mwalimu wangu. Juma ya mwisho nilohutubu mimi hapa Shibu, nilimuomba aswalishe yeye, akakubali. Juma zote anapokuja hapa namuomba aswalishe, anakataa. Lakini saa nyingine kuna kitu kinatokea ndo kinakupa tafsiri sasa. Kumbe miskini ilikuwa ataka kunambia ngoja nkuage kwa kuswalisha leo. Siku zote kila akija Ijumaa yuwakaa hapa, kila akija, maana yuwaja mapema. Mimi namwambia ustadhi ndo swalisha, asema la, swalisha. Mimi huwa nasema leo kuna ustadhi wangu. Lakini cha kushangaza mara hii alipokuja hakusema, nikimwambia tu ustadhi njoo swalisha, amekuja moja kwa moja akaswalisha. Kumbe miskini ataka iwe kuagana kwangu mimi na yeye ni kuagana kwa kitendo cha swala. Watu hufa kama watu huishi. Al-Imamu Ahmad bin Hanbal alikuwa na msemo anasema, bainana wa bainakumul janaiza, sisi na isokuwa kama sisi tofauti tadhihiri wakati wa maziko. Ndugu zangu, mtazamo wa watu wengi katika mazishi wanatazama wingi wa watu, lakini uhakika na uhalisia, tazama quantity. Usitazame quantity, tazama quality ya watu. Na quality usiitazame wewe kwamba sijui kiongozi fulani, sijui kiongozi fulani, sijui kiongozi fulani. Angalia, kuna watu hawawezi kutoa time yake hata kumzika mamake. Sijui mwakubaliana na mimi hilo? Kuna watu hawana time ya kumzika hata wake, yani mtu aliyokuwa ni wake, familia haswa ya karibu, ndugu yake, ami yake, pangine mpaka wazazi wake. Mtu kama huyu anapoweza kuacha jambo kwa ajili ya kwenda kumzika mtu asohusiana naye, tafuta kuna nini leo mpaka fulani amekuja. Ala sabili almithal, bila shaka shekhe akifa atazikwa na mashekhe, bila shaka hili. Mfanyibiashara akifa atazikwa na wafanyibiashara. Daktari akifa atazikwa na madaktari. Lakini angalia, kuna aina ya watu itakupa ujiulize, nini lilowafanya waje? Mbona leo fulani yuko hapa? Kwa mfano, si masala ya dharau, ni masala ya mfano. Unapoona shekhe wamekuja viongozi wote wa serikali, lazima utauliza alikuwa kuna alaka gani shekhe kama shekhe na viongozi? Bila shaka itatupa suala. Unapomwona shekhe amefariki alafu wamekuja matajiri, wafanyabiashara wote, itakupa suala, kuna alaka gani shekhe huyu na wafanyabiashara? Kadhalika alokufa ni mfanyabiashara, wakaja mashekhe wote, itakupa huyu onesha huyu Alikiwasimamia sana mashekhe, si ndio tafsiri itakao kutupa? Mashekhe wote leo wamekuja. Sasa hapa ndipo utapata suala la wewe kujiuliza, kwa nini huyu azikwe na watu aina hii wengi? Kulikuwa na alaka gani? Ndugu zangu, somo nilolisoma ni muhimu uwe na alaka, sio ya wale walokuzunguka. Kama mathalan mimi sitakiwi alaka yangu yote niilekeze kwa watu wa msikitini, niko nao, lakini wale wasokuja msikitini nina alaka nayo aina gani? Kuna connection gani mimi na wao? Kuna fungamano gani? Hili ni lazima latokea kwa binadamu. Yaani mtu afe alafu waja kumzika wote ni wazanyaji marungi, kila mmoja atajiuliza, onesha huyu alikuwa mteja wao. Bila shaka litakupa suala. Amekufa mtu watu wa gereji wote, labda inaonyesha huyu alikipeleka sana gari gereji. Yaani lazima litachimbuka suala fulani. Lakini inapokuja ikawa ukiona huyu hana connection, hakuwekelea kuwa ni mtu ana mawasiliano au mafungamano, lakini ni kipi? Lazima kuna hamza wasli, fungamano, connection fulani between huyu na huyu. Mwalimu wangu Ustadh Abdallah Mbwana, Mungu amzidishie kumrehemu, ni mtu ambaye kwamba waweza kusadikisha neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye alolisema, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardhi hauna. Yani waweza kutoa istishhadi, haiwezekani kutokea mtu akasema mimi huyu tulikosana na yeye. Kwanza alikuwa na ile sifa aliyosema Mwenyezi Mungu ya kuwa Mwenyezi Mungu hawezi kuangamiza watu, yani kuwapa balaa, kuwapa mtihani, wa ahluha muslihun. Hakusema waja wenyewe ni wema. Kuna tofauti, kuwa wewe mwema haitoshi. Wa ahluha muslihun, watu wake ni watu wanaopenda kupatanisha watu, kusulihisha watu. Sasa haiwezi wewe wasulihisha watu na wewe kumbe umegombana na watu, haitokei. Mwenyezi Mungu hajatukua ahadi kwamba hatotuangamiza sisi ikiwa sisi hatukuteta. Ikiwa sisi twawapatanisha walioteta, ikiwa sisi na kupatanisha si kumpatanisha huyu tu ameteta na huyu, na kumpatanisha mja na Mola wake. Kuna watu kupenda kuteta, hata Mola yuwateta naye Subhanahu wa Ta'ala. Hebu Mungu kweli amekufanyia nini mpaka utete naye? Amekukosea kwa lipi mpaka ugombane naye? Umpige vita, hujui kumwabudu, hujui kumuomba, hujui kumlalamikia, hujui kumuomba msamaha, kwa lipi? Kila mmoja ajiangalie, asitosheke kuwa yeye hajateta na mtu. Wewe wapatanisha walioteta. Sasa Ustadh Abdallah, Mungu amrehemu, kwenye mazishi yake walioko si type yake kwa mtazamo. Mimi nazungumza mtazamo, sizungumzi nyoyo, nazungumza mtazamo. Suala mimi likanipa, hawa watu wana marasta, hawa watu wamekaa kimatejateja na hawakubali uwapo kwenye tusi. Walioishika tusi ni wao, kuanzia itoke msikitini. Hata msikitini hawakuingia, lakini ikitoka tu wamenyakua. Ni vipi? Sema hawa ni watu aliwasomesha na hakuwawacha juu la kuwa hawafanyi, lakini alikiwapitia akiwaelezea, si sawa, si hivi, si hivi, si hivi. Alikuwa na relation nzuri juu la kuwa wao walikuwa wameawacha yale mafundisho, lakini yeye hakuacha kuwaendelea kuwafundisha, akiwaendea mpaka kijiweni mwao, maskani yao.
Imefika hadi nyumbani kwake jirani yake ni baa, walikataa kufungua, sema heshima yetu kwa shekhe haiwezekani. Wajua, ukitaka kumtambua mtu anayekuheshimu haswa ni wakati wewe umeondoka huko, huna uwezo wa kufanya, huna uwezo wa kutoa instruction ya lolote. Wengi leo waheshimiwa kwamba wako au wana cheo, lakini akikikosa hapa hapa duniani hajaenda akhira, hakuna anayemtambua. Kuna watu ni wengi sana wanaona wana population, akaona ni yake, kumbe si yake, ni ya kile alokuwa nacho yeye, ni hicho cheo ulopewa. Lakini unapokikosa tu hicho cheo waanguka double. Ni afadhali pale ulipokuwa huna cheo, pengine kulikuwa kuna mtu akusalimia kwa kukusikitikia, lakini sasa hata kukusikitikia, anafurahia kuwa umekikosa kile cheo, kwa sababu ulikitumia kile cheo uliokuwa nacho vibaya. Ulinyanyasa watu, ulidhulumu watu, ulipokonya watu, uliwafanyia ujeuri watu, uli wako. Na kuna watu mpaka sasa hataki kutanabahi hilo. Huyu alikuwa amezungukwa huku anabaa, na hapa kuna watu wanauza marungi wengi sana. Walikataa siku hiyo, wakasema kwa heshima ya shehe, leo hatufanyi biashara, si Waislamu. Kwa nini biashara imekatazwa? Asema huyu ni mtu alikiishi na sisi vizuri sana, wenyewe anasema ni jirani mwema. Waweza wewe ufiliwe na jirani ni Muislamu na usende hata ukamzika, lakini huyu walikuja mazishini kila aina tabaka, kila aina tabaka. Hawakuweko tu watu wa kiserikali kama serikali. Na serikali usiipime, kwa sababu serikali haiangalii utu, yaangalia kitu na nini wewe. Yule anayefanyia kitu serikali, yeye ndo serikali itamtambua, lakini ikiwa wewe huna kitu cha kuwafanyia serikali, serikali haikutambui. Usipime kuja kiongozi wa serikali kwenye jambo lako ni kwamba wewe ndio una utu. Ni wewe na yeye umemfanyia kitu. Lakini hakuna aina ya tabaka ya aina ya watu, si Waislamu, si wasokuwa Waislamu. Sisi Waislamu siku hizi tumekuwa na tabaka. Utaangalia kwanza ule Muislamu aina gani, yuwafunga mikono kwenye swala hafungi, yuwaleta kunuti haleti, yuwafanya nini sijui hafanyi, yuwasoma nini hasomi, ni mtu wa wote walikuweko. Na kuna msemo wa Kiarabu unasema walfadlu ma shahidat bihi al-a'da'u. Siku zote ukitaka kujulikana wewe ni mtu, ni atokee asokupenda aseme mimi simpendi, lakini ukweli huyu ni mtu. Mimi na yeye hatusikizani, lakini kweli ukitaka ukweli huyu ni mtu. Mimi na yeye hatupambani, lakini ukweli wa mambo haufichiki, huyu ni mtu. Hapo ina nguvu zaidi kuliko yule alokufadhili, kuliko yule alokufanyia wema, itakuwa nkulipa hisani. Lakini mtu hana wema wowote amekufanyia, hana uzuri wowote, lakini yeye ni mzuri, ukautolea ushahidi uzuri kama ule. Ndugu zangu, hakuna kitu nimekisoma kwa kifo cha mwalimu wangu Ustadh Abdallah Mbwana kama hakuna kitu kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba kitu kizito zaidi kwenye mizani si swala, si swaumu, ni husnul khuluq. Husnul khuluq, tabia nzuri, sio wewe kuwa humuudhi mtu, na anayekuudhi wakubali kwamba kuna kuudhiwa maishani. Hakuna mtu utamkuta amelia akwambia mmenunua sahani au kikombe leo kimevunjika. Yoyote anayenunua anajua kuna siku hichi chaweza kufanya nini? Kuvunjika. Sasa unapoishi na mtu ujue kuna siku atakukosea. Je, wakubali kwamba iko kukosewa? Sasa huyu alikuwa nalo hili kwamba kama kufanywa uzuri ni katika pati ya maisha na kukosewa ni moja katika pati, na binadamu hapimwi namna gani anafanyia watu vizuri, anapimwa namna gani anapokosewa anajua kulipa uzuri. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje aliposema ihsan, Akasema maneno ni mazito, lakini ndio uhalisia. Asema ni umfanyie uzuri amman dhalamaka. Mtu amekudhulumu, wewe mfanyie mzuri, waweza kwa lilo? Antafua amman dhalamaka, umsamehe anayekukosea. Weza? Bwana, hal jazao lihsani illa lihsan, si wema ulipo kwa wema na ubaya. Mungu kwani alikwambia? Ndiyo, Mungu ameturuhusu wa jazao sayyi'a sayyi'atun mithluha. Ovu unaruhusa, lakini hukuambiwa fanya, ni ruhusa. Sasa wewe usiangalie ruhusa, angalia uliohimizwa. Mungu hajahimiza watu walipane maovu. Sasa idha kana almusiu yujzi bil isaa famata tanqati'u al isaa, ikiwa mbaya atalipa kwa ubaya, kutakumalizika lini ubaya? Sasa nshati tuanze, huyu amenifanyia vibaya, ndiyo maisha. Kama huyu amenifanyia mazuri, ndiyo maisha. Kukubali kufanyiwa mabaya, huyu ndio katika sifa aliyokuwa nayo. Hakuna mtu alomfanyia mabaya ila utamsikia siku ile asema nilimkosea, lakini sikumuona hata siku moja kunikasirikia. Kama yani, kuna kitu kizungu chaitwa ignoring, kujifanya hamnazo katika maisha. Ukiishi hamnazo, huelewi makosa, yani huelewi ubaya wa mtu, utaishi kwa raha na utawapa watu homework. Huu vipi huu hazimo? Si kwa hazimo, hataki kujitia dhiki. Haya ni maisha, ni lazima. Waswahili wanamsemo, wanasema kata na mtungi haziwati kufanya nini, lakini hazilalamikiani. Sababu ndio kawaida. Hujasikia mtungi kasema leo wewe kila ukiingia unigonga. Sasa nitaingia vipi sikugonge? Kwa hiyo katika maisha, ndugu zangu, tujue kuishi na watu. Itadhihiri, kuna siku ya dhihiri wewe ulikiishi na watu vipi. Usiishi feki, usiishi feki tafadhali. Maisha feki ni maisha mabaya sana. Ishi original ya maisha yako, amiliana na watu vizuri, jaribu kusamehe walokukosea, jaribu kuomba msamaha hata hujakosea. Ukiweza kuomba msamaha na wewe hujakosea, utaweza kuomba msamaha na wewe ukiwa umekosea. Asoweza kuomba msamaha hajakosea, ni shida kuomba msamaha akikosea. Nimalizie, hakuna binadamu kwetu sisi Waislamu afaa kuwa ni mfano mwema na afaa kuwa maelezo unayoeleza ni ya kweli kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliweka kikao akawaambia watu, jamanini, kama kuna mtu nimemtukana huyu mbele za watu, huyu hapa, naje na yeye alipize. Kama kuna mtu jallatuhu, nimewahi kumchapa hii boko, aje hapa hapa. Kama mtu nimempokonya haki yake, mali yake, aje achukue mali yake hapa hapa. Asema kufedheheka duniani ni bora kuliko kwenda kufedheheka. Huyu ni mtume, hajamkosea mtu, lakini anatufundisha usione kuomba msamaha ni unyonge, kuomba msamaha ni nguvu. Wama yulaqaha illa alladhina sabaru wama yulaqaha illa dhu hadhin. Si jambo dogo. Ukiishi na tabia hiyo, pana aleki kufa, hakuna break. Kwa hiyo ndugu zangu, nawahimiza sana, tupendeni kuishi na watu vizuri. Usiwe wewe ukionekana mahala mtu atakushikia pua, haya bismillah, sijui atakuzua lini tena. Itadhihiri, kuna siku itadhihiri kusema watu wakasema alhamdulillah, afadhali aondoke. Lakini wallahi nimeona mazishi ya juzi, wanaolia mateja, hana mali, si mtu tajiri, ni mtu ana gari ina zaidi ya miaka 30, lakini alikuwa na tabia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innakum lan tasauna nnasa bi amwalikum, ni hamwezi kuwaenezea watu kila mtu kwa mali, fasauhum bi akhlaqikum, lakini mwaweza kumpa kila mtu tabia yako nzuri. Jaribu kila unayeweza, mpe tabia yako nzuri. Jaribu kila unayeweza, ndugu zangu. Maisha ni haya, na siku hizi yamekuwa very short na yamekuwa speed sana, yamekuwa 5G, henda haraka sana. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.